Wote nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo leo ametuwezesha kuweza kushuhudia tendo kubwa ambalo limefanyika muda mfupi uliopita wa kushusha meli yetu ndani ya Ziwa Victoria. Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umetujalia kuweza kushuhudia. Nadhani sisi wote tutakuwa na historia tofauti na wengine ambao wataiona iko ndani. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo amesimamia vyema miradi yote ya kimkakati ukiwepo mradi huu ambao tumeshuhudia hivi punde. Lakini wakuu wetu wa mikoa kwa mikoa yote 8 ambao wamekuja hapa, kila mmoja amesema yale ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan katika mikoa yao. Wote ni mashahidi ambao tumeshuhudia kwa masikio yetu na sitaki kuyarudia. Lakini kwa niaba ya wanamwanza napenda nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameubeba mkoa wa Mwanza kwa miradi mingi ya kimkakati, na watu walikuwa na wasiwasi wakisema miradi itasimama, na kama ambavyo tumeshuhudia leo wamelipa zaidi hata ya kile hatua ambayo amefikia mtengenezaji wa meli yetu. Lakini miradi mingi inayoendelea yote haidaiwi. Na kwa mkoa wa Mwanza kwa kipindi cha miaka miwili ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan amekamata usukani pale, zaidi ya bilioni 772 milioni 708 laki 644,118 zimeletwa katika miradi ya kimkakati pamoja na miradi ya kisekta kwa hapa mkoa wa Mwanza.
Ile MV nini ile? Umoja ndio inakuja hapo, ndio inapandishwa hapo. Kwa hiyo wameiacha huko chini ili wafunge ili waje wapandishe.
Miradi ya kimkakati peke yake tumepokea bilioni 393 milioni 688 laki 951,763. Hiyo ni miradi ya stendi ya Nyamongoro, stendi ya Nyegezi, ya daraja la Kigongo Feri almaarufu daraja la JPM, soko la kisasa, uwanja wa ndege la pamoja na meli ambayo hii hapa tumeishuhudia. Lakini kwenye miradi ya kisekta pia tumepokea bilioni 379 milioni 19 laki 692,355. Haya yote yamefanyika katika sekta ya elimu, afya, maji, nishati, barabara, afya pamoja na ardhi. Haya yamefanyika ndani ya kipindi kifupi. Hakika Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, watu wanasema anaupiga mwingi, lakini mimi leo nataka nibadili niseme anatenda maajabu ambayo hayakutarajiwa. Nina sauti mbaya, lakini naomba leo nimwimbie japo kwa sekunde moja Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Mama Samia oye! Niwashukuru wageni wote wetu waliokuja wote, niwashukuru waheshimiwa wabunge ambao tumeungana hapa, lakini nishukuru sana kamati ya miundombinu inayoongozwa na Mheshimiwa Kakoso. Kamati nzima imekuja hapa. Mheshimiwa Kakoso, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Spika. Heshima mliotupa wana Mwanza kwa kweli hatutaisahau. Miradi mingine anakwenda mwenyekiti peke yake, lakini katika mradi huu umekuja na timu yako. Tunashukuru sana. Niwashukuru viongozi wetu wa dini na wale wote ambao wamefika. Tuendelee kuwa na mshikamano wetu katika miradi ya vielelezo, katika miradi ya kisekta, ili tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Alisema anatekeleza haya kabla ya kampeni na kabla ya uchaguzi. Watu wasije akasema anayafanya kwa sababu ya uchaguzi. Uchaguzi bado uko mbali. Wakati wa uchaguzi ni wakati wa yeye kupokea kila ambacho Watanzania tutakuwa tumemwandalia. Mama Samia oye! Ndugu zangu, nawashukuru sana na Mungu awabariki. Karibuni Mwanza kwa wageni, hii ndio Mwanza, na tunaomba muendelee kuwa na afya njema kwa sababu ni Mwanza yenye salama. Asanteni na Mungu awabariki.
Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Waziri, lakini pia mbunge wa jimbo ya Ilemela na.